Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya mwanadada Paula kuwa amemjibu babake baada ya babake bwana kuonesha anaumizwa sana na maisha ambayo Paula anayaishi. Unaona bwana, na tatizo lipo kwa mama mtu. Tatizo liko kwa mama mtu ambaye ni Kajala Masanja. P-Funk Majani anakuambia Kajala ndo amemharibu yule mtoto kwa sababu yeye ndo anampitisha katika maisha hayo mabovu ambayo anayaishi mpaka leo. Laiti kama Kajala Masanja asingelikuwa anafanya hivyo kwa mtoto wake, basi mtoto wake angelikuwa na maisha tofauti kabisa. P-Funk anasema hivi.
Wanamaibisha huyo binti. So lazima uzingatie. So ningemfuata binti ningemuuliza haya ni nani tu, especially kwa makamo yale. Ushanielewa? Lakini kwa sababu kusema ukweli mazingira yake Kajala na jinsi anavyomexpose, hiyo ni tatizo. Na nishamwambiaga sana mamake, ila mamake unajua haichukulii vile, yeye anachukulia kama sifa. She's proud of her daughter. Paula, inakutaga mtu sijui anajiita Paula Kajala sijui, oh I miss you daddy, mtoto wangu sasa kinachochekesha. Because hizo accounts lazima zifungwe tu.
Yeah, true.
Namna moja au nyingine, yeah. Kwa sababu sio msanii, sio maarufu. Umaarufu unakuja kutokana na mamake, lakini yeye anatakiwa awe mtoto wa kawaida, miliki kila.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho P-Funk Majani aliweza kuzungumza na Paula ameweza kumjibu hivi.
Anamzungumzia baba. I didn't feel anything kwa sababu yeye mwenyewe baba anakaaga anamtukana mama huko kwenye mamedia, anajuta siku za naye.
Sasa hebu mmeona sura zenu?
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho Paula ameweza kuzungumza, anasema hivi.
Yaani mnasema mimi
Acha nikuwekee tena hapa.
Anamzungumzia baba. I didn't feel anything kwa sababu yeye mwenyewe baba anakaaga anamtukana mama huko kwenye mamedia, anajuta siku za naye.
sasa hebu.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho Paula ameweza kuzungumza kwamba yeye hafichi chochote kuhusu babake, kwa sababu babake pia anakaga kwenye media huko anaanza kusema eti anajuta kuzaa na Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kwamba mkitaka kuzaa jamani, muangalie na mwanamke wa kuzaa naye. Zamani ilikuwa wazazi wanaangalia mpaka ukoo. Ukoo huu hauna wizi, hauna vichaa, ndio unaambiwa ukooe pale. Lakini sasa hivi mambo ya kutongozana Instagram na Facebook ndo shida yake hii. Kwa sababu kwamba ila baba hana baya, mama na mtoto ndio wanatia aibu. Kwa sababu kwamba nyingine hii sasa kuna familia, kuna mtu anabweka na mtu akaenda kuoa humo, kazaa mtoto anabweka tu. Akaja akasema kwamba unyago unasaidia sana kwa watoto wa kike. Wallahi, watoto wengi waliopata unyago wanakuwa na adabu. Hata mafunzo ya utotoni ni muhimu sana kwa watoto wetu hapa. Anasema kwamba hapa sio pa kujifunza. Anasema hiyo tamthilia yao bora nisivyo angalia na watoto wangu. Anasema kwamba maana watajifunza tabia mbaya sana kutoka kwao hawa. Huyu akaja akasema tambua unyago unaambatana na ukeketaji ili kupunguza utamu katika mapenzi. Huyu akaja akasema chezea utamu wewe. Mwingine pia akaja akasema mnatia aibu sana isee. Anasema bora Harmonize alivyo wasweka jela alafu mkasamehe kwa ndinga zake. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba baba yako kabisa, ila huyu mtoto hawezi kumsamehe babako. Kwamba babako kabisa ila huyu mtoto huwezi kumsamehe babako. Anasema hivyo hata kama kakukosea. Aibu jamani. Anasema huyu mtoto mdomo kama sufuria la maji. Do alivyoandika kitu jamani. Huyu akaja akasema kwamba wanazidi kujizaririsha tu. Kwa sababu kwamba Zamaradi mdogo wangu. Hayo ya familia please. Mimi nilishamuona P-Funk Majani na Kajala Masanja wakati Kajala na ujauzito kule Slipway. Anasema kwamba jamani walipendana mno. Mimi nafikiri hiki kipindi chako kingenoga sana, ungemchanganya huko na P-Funk Majani. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto anazidi kueuka, anaona sifa kumbe ni ujinga mtupu na hicho kipindi chao. Kwa sababu kwamba lazima aongee upuuzi na uongo, unafikiri wanaongeaga nini zaidi ya kutuaminisha ni malaya? Huyu akaja akasema hii familia sio kabisa, mtakaooa hapa mjiandae, si kwa asa kwamba si kwa mama wala si kwa mtoto, wote wahovyo kabisa. Huyu akaja akasema mtoto mpumbavu ni yule anayeingilia mapenzi ya wazazi wake. Kwa Kwa sababu kwamba yani naumia sana kama ndiyo mimi, inaniumiza sana. Paula yupo kwenye kipindi kigumu, ni vile tu anajikaza. Mungu amfanyie wepesi, amfanye kuwa na furaha kwa mara nyingine tena. So yeah, huyu hapa anaamini Paula anapitia wakati mgumu sana ambao kwa namna moja au nyingine akipewa kiatu chake Paula akivae anaweza asikivae. Ndio maana watu wanasema kwamba jamani, kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea, likija swala la kwamba Kajala Masanja anasema jamani, tunapitia wakati mgumu, tunaombeni mtuombee, tunashindoka kabisa kuwaelewa wakati gani mgumu ambao wanaupitia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema du, vizazi vya kisasa, mi baba yangu hata kwa uso naogopa kuinua macho yangu nimtazame. Alafu wengine wanatamka kabisa na kuongelea baba zao vibaya. Anasema Mora, kuweka emoji ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kuweka emoji pia ya kulia. Kwa sababu kwamba kwa baba gani P-Funk Majani yeye pia ndo anachangia haya yote kwa kutembea na Kajala Masanja akiwa na miaka 15 na kumpa mimba na kukataa kwamba na kukataa wababa ndio walivyo. Wanataka watoto waliofanikiwa ili wajipe sifa, wakati hata daftari la mtoto waga hanunui au hakununua. Unaona bwana. So, Lakini P-Funk Majani hakumkataa Paula. Ni kwamba waliishi pamoja wakalea familia na nini, lakini kafika sehemu P-Funk na Kajala Masanja wakawa wamepigana chini, wakawa wameachana. Kwa maana yake kuanzia pale Kajala akaanza kuishi na Paula, lakini si kwamba P-Funk Majani alimkataa Paula, nope. Mwingine pia akaja akasema kwamba lini kamtukana Kajala kwenye media jamani, huyo mtoto naye lini kamtukana Kajala Masanja kwenye media? So watu wanaulizana hilo.